Na nani hawezi kusema uongo katika nyumba ya Allah na Allah anamuona? Mkono juu, inua mkono tuteremshe. Nani ana pesa ya Allah? Mkono juu, inua mkono tuteremshe. Hizo pesa za Allah ndio maana akakwambia nenda nazo kule, alafu utoe. Sasa we unasema Allah, mimi sitoi. Sasa Allah anasema hivi, nikufundisheni kunuia. Allah au pesa wanazo, wanasema wananipenda mimi sawa, wanampenda na mtume sawa. Sasa waambie hivi, asiyetaka ache, alafu mfundishe kunuia. Vipi? Allah, hela nayo mimi sitoi, kwa sababu juhudi ya wewe hujajalia mimi kupata hela hii, nimeipata kwa ujanja wangu, na kama unabisha tutaonana kaburini. Kasema nikufundisheni hivyo kunuia. Wewe ukimwona haifai, wewe mwambie Allah, hapa itoki Allah, tusubiri kaburini. Basi kaburini inatisha, moto mbali. Wewe unafikiria moto wewe? Moto baadaye, kwanza kaburini. Anasema msemaji alitembelea makaburini, akawauliza maiti, akawatolea salamu, salamu alaika ya ahlal qubur. Akasema jamani, zile hela zenu yale magari yenu yale majumba yenu yale, watu waishagawana na wanawake wenu wameolewa. Hebu tuambieni na nyinyi huko kaburini kuna nini? Wanasema kama wangeweza kutamka wangesema asalamu alaikum wa rahmatullahi. Jibu lao likawa nini? Kwamba kinachotakiwa huku ni ucha Mungu tu, atakwa.